Serikali ya Zimbabwe imeanzisha matumizi ya sarafu ya nje kwa shughuli zake za ndani ya nchi. Zimbabwe ilikuwa imepiga marufuku matumizi ya sarafu ya nje mwezi Juni. Hatua hiyo imetangazwa Alhamisi na inatarajiwa kuisaidia nchi hiyo kupata akiba kutokana na ubadilishanaji wa kifedha kwa njia ya kibinafsi wakati inaweka mikakati ya kukabiliana na janga la virusi vya korona. Zimbabwe imetumia sarafu za nje tangu mfumuko wa gharama ya maisha ulipanda kwa kiwango kikubwa zaidi na kulazimisha serikali kuacha matumizi ya dola ya Zimbabwe mwaka 2009. Hatua iliyochukuliwa mwaka uliopita kupiga marufuku matumizi ya sarafu ya nje ilitarajiwa kurejesha hali ya udhabiti katika uchumi wa nchi hiyo. Benki Kuu ya Zimbabwe imepunguza kiwango cha riba kwa mikopo kutoka asilimia 35 hadi 25 pamoja na kudhibiti soko la ubadilishanaji wa pesa kama hatua mojawapo za kukabiliana na athari za kiuchumi zinazosababishwa na janga la korona. Kufikia sasa, Zimbabwe imeripoti visa 5 vya maambukizi ya korona na kifo cha mtu mmoja. Sekta ya afya nchini Zimbabwe inapitia changamoto chungu nzima, madaktari wakiwa wamerejea kazini hivi karibuni.